Kuona na mapenzi yake anayokusudia yatakuwa. Kwenye ile Yohana 3:19 mpaka 21 tunaona watu ambao wanaendelea kumkimbia Mungu na kile kitakachotokea kwao. Yohana 3:19 21. Tunasoma hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Ndio sababu Adam nao walikuwa wanakimbia kwenye uwepo wa Mungu. Mahali pazuri wanapakimbia kwa sababu ya matendo yao maovu. Ukiona mtu anakuwa hahudhurii vizuri ibada, anakwepa kwepa ibada, kuna matendo mabaya yaliyojificha nyuma yake, na ndiyo yanayomzuia, sio kitu kingine. Sasa tukiendelea hapa, anasema maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, kwa sababu akija kwenye nuru matendo yake yatafanya nini? Yatakemewa. Anasema wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Kwa hiyo anataka aendelee na matendo yake mabaya. Na sehemu nyingine maandiko yanasema jambo lolote baya linapokemewa linakuwa nuru, linabadilika. Kwa hiyo mtu kama analizuilia jambo lake hawezi kuja kwenye nuru, atakuwa anajificha kama Adam nao alivyofanya. Anasema bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Yule anayetenda kweli huwa anakuja kujichunguza, kuangalia kuna shida gani. Unajua ugonjwa huu wa HIV ulipoingia, watu walikuwa wanaogopa kupimwa. Kwa nini anaogopa? Anajua matendo yake, ile mienendo yake iliyokuwa anapita, anakuwa na mashaka kwamba mimi nimepita huku kote nilikopita huku, nimepita kwenye miba humu, inawezekana miba hii ilishanichoma hii. Kwa hiyo anaogopa. Watu walikuwa wanaogopa sana kupimwa, lakini kadri muda ulivyoendelea na elimu inavyoendelea, watu siku hizi wamekuwa laini. Anajua hata nikipimwa, hata nikigundulika nina tatizo, ufumbuzi upo. Kuna dawa za ARV, watu wanaishi mpaka miaka 40. Kwa hiyo anaenda akiwa na ujasiri kwamba hata nikipimwa hakuna shida. Sasa wakati ule walikuwa wanaogopa, hakukuwa hata na tumaini. Yaani wakati ule sasa ukipimwa ukajulikana, wewe utakondeana, mwisho wa siku tuje tu, yaani utazikwa na kilo sijui ngapi kaburini. Yaani watu hata anaweza kujitolea mtu mmoja tu akasema hii maiti nabeba mwenyewe begani. Kwa sababu ya wepesi. Mungu atusaidie sana. Sasa mtu anaogopa. Ndivyo ilivyo hapa na Yohana anazungumzia. Anasema bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru. Wewe kama mienendo yako ilikuwa mizuri, ukiambiwa ni kweli kuna njia nyingine za kupata maambukizi, lakini hizo ni za asilimia chache, hizo njia nyingine. Lakini njia kubwa ni zinaa.
Kwa hiyo mtu kama alikuwa mzinifu, hashikiki, anajijua kabisa kwamba mimi inawezekana nikawa na tatizo kama hili. Kwa hiyo anaogopa. Ndivyo ilivyo na watu wa Mungu. Anasema yule anayetenda kweli, yeye anaenda tu kwenye nuru ili, yani ikitokea sasa kama hivyo unaambiwa kupimwa, unasema hivi ngoja tu na mimi nikacheki afya yangu tena kwa uhuru. Na unaweza ukarudia hata zaidi ya mara ngapi, huna wasiwasi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwenye somo hili tumekuwa tukijifunza zaidi kutoka kwa Daudi. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka kwa Daudi kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hapo tumeshaona changamoto ambazo ziliwapata watu wa Mungu baadhi na wakashinda. Na kwenye somo lililotangulia tuliangalia kwa undani sana changamoto ambazo Daudi aliweza kuzipata. Kwa haraka haraka tunaona msingi wa ushindi wa Daudi ni maisha ya uaminifu na uchaji. Tunaona yeye alikuwa anachunga kondoo na Mungu akamuona kule kule, akamchagua kuchukua nafasi ya mfalme Sauli, akamteua, akamtuma nabii Samuel ili akampake mafuta ili awe mfalme. Kwa hiyo upako ukamtambulisha kulingana na kazi maalum ambayo Mungu alikusudia kwa ajili ya maisha yake. Lakini tunaona baada ya kupokea upako alidhihirisha ule upako kwa vitendo. Tukaona kule machungani alikokuwa Mungu akamuongezea uwezo katika huduma yake ile aliyokuwa anaifanya kuchunga. Akaweza kumrarua simba na dubu na kuwashinda. Lakini tunaona akakutana na changamoto nyingine ya Goliath, naye akamwangusha, akamshinda. Lakini akakutana na changamoto nyingine ya wivu wa mfalme Sauli, nayo akaishinda ile changamoto. Akaweza kupata ufalme kwa wakati wake, wala hakuharakisha, japo alikuwa na uwezo wa kumwangamiza mfalme Sauli, kwa sababu kuna wakati Mungu alimtia mikononi mwake. Lakini yeye alivumilia na kudumu katika mapenzi ya Mungu. Lakini tunaona changamoto nyingine ambayo Daudi alikutana nayo ni vita vya ndani. Hakuwa tuna vita vya nje. Huko mwanzo unaona alikuwa anapigana vita vya nje, lakini baadaye vikainuka vita vya ndani. Tunaona katika hivyo vita vya ndani uasi na usaliti wa mtoto wake Absalom. Mtoto wake wa kumzaa akawa msaliti, akawa kinyume naye, akawa amekuwa kinyume naye, akamuasi baba yake. Kwa hiyo hapo tunaona changamoto moja ya changamoto ambazo Daudi alishinda ni changamoto ambazo hakuzitegemea, ambazo zilisababishwa na watu wa karibu sana wa familia, akiwemo Absalom Mtoto wa kimwili. Na tunapozungumzia watumishi wa Mungu, wao wanakuwa na familia mbili. Wanakuwa na familia ya kimwili, lakini kunakuwa na familia ya kiroho. Kwa hiyo hizi changamoto zinaweza zikatokea kwa watoto wa kimwili, lakini pia zikatokea kwa watoto wa kiroho. Lakini Mungu aliweza kumshindia. Lakini sio hilo tu. Changamoto nyingine ambayo Daudi alikutana nayo ni uasi na usaliti wa wafuasi wake kule Siklagi, ambako sasa ndiko tunakoenda kusoma. Lakini kabla ya kusoma, tunaona pia wakati anaenda kumkabili Goliath, aliyempinga hakuwa mtu asiyemjua Daudi. Aliyempinga Daudi kwenda kumkabili Goliath alikuwa ni Eliabu, kaka yake kabisa, kaka yake mkubwa. Akaanza kusema uongo kwa ajili ya Daudi. Anamwambia Daudi, nakujua wewe, najua ubaya wako. Hata hapa umekuja tu kwa ajili ya kushangaa shangaa na kuvitazama vita. Hata ile mifugo michache umeiacha tu hivi hivi, hakuna uliyemwachia. Wakati Daudi alikuja pale kwa kibali cha baba yake na alikuwa amewaletea wao wenyewe kina Eliabu chakula. Lakini tunaona Daudi alishinda ile changamoto. Maandiko yanasema akaachana na Eliabu akamgeukia mtu mwingine. Kama ndugu yako wa kimwili anakukosesha, achana naye. Kuna ndugu wengine hata wa kiroho ambao wanaweza wakakutia moyo katika yale ambayo mazuri unayotaka kuyafanya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa tunaona kwenye hii Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6, tunaona uasi na usaliti wa wafuasi wake kule Siklagi. Tunaona hawa wakaamua kumwasi Daudi. Kwa hiyo Daudi akakataliwa na wafuasi wake. Tunasoma hivi Samueli wa kwanza 30:1 mpaka 6. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali. Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapo sasa hiyo habari ndio inayokuonyesha au inakupa picha halisi ya maana ya changamoto. Tunapozungumzia uwezo wa kushinda jaribu au changamoto au kushinda matatizo, hapo sasa hiyo habari ndio inayokuonyesha matatizo yanavyokuwa, au ndio inayotoa maana halisi ya matatizo. Hapa tunaona kilichotokea. Daudi na wafuasi wake walikuwa wameenda kwenye operesheni zao kama kawaida, wameondoka huku nyumbani kwao, na maandiko yanasema waliporudi Wakakuta adui, kama tulivyosema, adui kazi yake ni kuharibu. Adui amefanya uharibifu. Hapo ndipo tunapoona watu wakivurugwa, watu wakavurugwa, wakavurugika. Na unapovurugwa na kuvurugika, unatakiwa uangalie sana maamuzi unayoyafanya. Tunaona maamuzi yao yakawa mabaya. Badala ya kutafuta ufumbuzi kwamba tufanye nini kukabiliana na hii changamoto ili tuweze kushinda, ni uwezo gani tunao wa kushinda hizi changamoto, wa kushinda hili jaribu lililotupata. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Wao badala ya kutafuta ufumbuzi wakaona afadhali wamuue, wampige mawe Daudi, kitu ambacho kisingewasaidia chochote zaidi ya kujiongezea dhambi, kupata dhambi. Hapa walichotakiwa kufanya, haleluya, tunaona hapa adui alikuwa amewachukua mateka familia zao, amezichukua mateka. Wao walichotakiwa kufanya ni kwamba wanawezaje kurejesha, kurudisha familia zao, wanawezaje kurudisha familia zao. Na kuna kitu cha kujifunza hapa. Shetani tayari ameshachukua watu mateka. Amechukua ndugu zetu, amechukua watoto wetu, amechukua baba zetu, amechukua kama alivyofanya kule Ziklag. Sasa hapa anatafutwa mtu, kwa sababu kulia haisaidii, kumpiga mawe Daudi haisaidii, lakini anatafutwa mtu kama Daudi. Maandiko yanasema, lakini Daudi akajitia nguvu katika Mungu wake, akatafuta mapenzi ya Mungu, akamuuliza Mungu, je, nikiwafuatia ninaweza kuwapata? Ninaweza kurejesha? Mungu akamwambia, fuatia nawe utawapata. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akashinda ile changamoto. Na maana ya changamoto ni kitu chochote kitakachoweza kutikisa akili yako au fikra zako, fikra ya mwanadamu yeyote. Ni tukio ambalo linawafikia au linawafika wanadamu nyakati tofauti, kama ambavyo tunaona ilivyotokea kwa Daudi. Kwa hiyo changamoto inapotokea ni jambo au hali inayoweza kumhamasisha mtu kufanya jambo ili kupata ufumbuzi au kutafuta majibu. Huo ndio mtazamo chanya ambao Daudi alikuwa nao. Baada ya kupatwa na matatizo, yeye kilichomtofautisha na wenzake wakati wanalia na kufadhaika, na yeye maandiko anasema na yeye pia alifadhaika, kwa sababu maandiko yako wazi hapa, anasema hata familia yake, wake zake wawili wote walikuwa wamechukuliwa nao pia. Kwa hiyo hata yeye alifadhaika. Lakini tofauti ya hawa wengine na yeye ni kwamba yeye hakuishia tu kufadhaika, Aliamua kufanya kitu, akawa na mtazamo chanya katika hayo majaribu. Uwezo wa kushinda changamoto na majaribu unaanza na mtazamo chanya. Mtazamo chanya kuhusu Mungu unayemwamini. Ndio maana maandiko yanasema, lakini Daudi akajitia nguvu katika Mungu wake. Ni kweli kila kitu hakipo kama ilivyotokea kwa Ayubu. Lakini unaona hata Ayubu, maandiko yanasema kwamba na yeye alijitia nguvu katika Mungu wake. Alipoletewa taarifa mbaya na yule mjumbe ambaye alikuja anasema, mimi tu nimepona ili kuleta taarifa, kwa sababu mimi nisingepona usingepata taarifa. Lakini maandiko yanasema Ayubu akajitia nguvu na yeye akatafakari, akasema kwamba mimi nilipokuja hapa duniani nilikuja nikiwa uchi wa mnyama, sikuwa na kitu chochote. Haya yote nimeyapata nikiwa hapa duniani, na aliyenipatia ni Mungu. Na kwa sababu Mungu yupo, yeye aliyenipatia ndiye aliyeamua kuyachukua. Anasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na maandiko yanasema katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi, hata kumwazia tu Mungu kwa upumbavu. Kama watu wengine wengi wanapojaribiwa wanaanza kumwazia Mungu kwa upumbavu. Kama mke wake anamwambia, mkufuru Mungu wako ufe. Wewe unasema una Mungu, mbona Mungu amekuacha? Unaendelea kuteseka na haya majaribu. Na Ayubu akamjibu akamwambia, wewe unawaza kama wanawake wapumbavu. Akumwambia mpumbavu, alimwambia kama wanawake wapumbavu. Ina maana na yeye anaungana na wanawake wapumbavu, anaungana na kundi la wapumbavu. Mungu atusaidie sana. Lakini tunaona pia ikawa ni ngazi ya kumpandisha Ayubu majaribu, yakawa ni ngazi ya kumwinua Ayubu kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Yale majaribu yakampeleka kwenye ndoto zake. Yale matatizo yakawa ni ngazi ya kumpeleka kwenye ndoto zake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona changamoto ni ngazi ya kutupandisha juu, kutuinua, lakini pia changamoto kwa sababu ni giza, tunaona nguvu ya nuru ikiondoa na kukabiliana na hizo changamoto. Lakini changamoto pia zinapotokea ni njia ya kutafuta msaada wa Mungu. Maandiko yanazungumza juu ya yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Maandiko yanasema amegharimiwa, akamaliza mali zake zote kwa waganga kusimfai kitu. Lakini aliposikia habari za Yesu na imani yake ikamwambia, ukigusa tu pindo la vazi la Yesu utakuwa mzima. Neno ambalo alilipokea, akaliamini, akalitendea kazi, likamletea uponyaji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Naona leo tuishie hapa. Tutaendelea na ujumbe huu wakati ujao. Ninawezaje kushinda changamoto na majaribu ulionayo, nilionayo? Inawezekana kabisa kushinda, kwa sababu tuna vielelezo katika Biblia vya watu walioshinda. Ni changamoto gani? Ni matatizo gani? Ni jaribu gani linalokutesa? Ni jaribu gani linalokusumbua? Habari njema ni kwamba Mungu wa Daudi aliyemshindia Daudi, na ukisoma mistari mingine inayoendelea kule kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 30, mistari mingine inayoendelea, tunaona Daudi alifanikiwa kurejesha vitu vyote alivyopoteza, akikupotea hata kitu kimoja. Mungu yule wa Daudi aliyemrejeshea kila alichokipoteza ana uwezo pia wa kukurejeshea ulichopoteza, wa kukurejeshea afya yako iliyopotea, wa kukurejeshea uchumi wako uliopotea, wa kukurejeshea uhusiano mzuri na familia yako, uhusiano mzuri uliopotea katika ndoa yako, uhusiano mzuri uliopotea katika ukoo wako. Ana uwezo, ana uwezo huo, na amelileta neno hili ili akusaidie. Ameona mateso yako, ameona haja ya moyo wako, na ameshuka ili aweze kukusaidia. Yuko mahali hapa, ukimwamini na kumtumaini, yuko mahali hapa. Niko ambaye niko, aliyebadilisha ulimwengu huu kutoka katika umbo lisilopendeza, ulimwengu ukarejea katika umbo zuri linalopendeza. Na Mungu alipoona ile kazi ya mikono yake akasema ni kazi njema. Mungu anataka kufanya kazi njema katika maisha yako. Mungu anataka kukufanyia kazi njema kama alivyofanya pia kwa Adam na Hawa. Adam na Hawa walipokuwa wanahangaika na mavazi ya mti, na majani ya mtini, maandiko yanasema Mungu akawatengenezea mavazi ya ngozi akawavika mavazi ya ngozi. Na hiyo ilikuwa ni kwa muda tu, lakini Mungu alikuwa na mpango mkubwa zaidi, na akatangaza mpango wake kwamba Yesu Kristo atakuja hapa ulimwenguni kama uzao wa mwanamke, na uzao wa mwanamke utauponda kichwa uzao wa nyoka. Na alifanya hivyo, na tayari alishafanya hivyo. Yesu alishamaliza kazi pale msalabani. Ni wewe tu kuamini, ni wewe tu kuamini. Tusimame. Ni wewe tu kuamini, ni wewe tu Kuamini. Ni wewe tu kukubaliana na kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Kama kuna mtu hana uhakika wa kuingia mbinguni, hana uhakika ya kwamba jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima, majina yanaendelea kuandikwa. Hata sasa majina yanaendelea kuandikwa. Na neno la Mungu linamthamini mtu mmoja tu anapofanya uamuzi wa kutubu. Maandiko yanasema ni furaha hapa duniani na kule mbinguni mwenye dhambi mmoja anapoamua kutubu. Hata malaika wanaacha shughuli zao, wanashuhudia lile tukio la mtu aliyeamua kutubu. Inawezekana ni zamu yako siku ya leo, mbingu iweze kufurahi kwa ajili yako, kwa wewe kuyatoa maisha yako siku ya leo. Maandiko yanasema mnapoisikia sauti yake, msiifanye mioyo yenu kuwa migumu. Kama Mungu amesema na wewe tangu tulipoanza ibada mahali hapa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fanya uamuzi wa busara. Amua kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Na Yesu ambaye ni nuru atakusaidia, atakutoa kwenye giza na utaishi maisha ya nuru, kwa sababu yeye ni nuru. Kama yeye alivyo nuru, na wewe utakuwa nuru. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Damu, damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Ilimpa kushukuru mwivi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani.
Anahitaji kumpa Yesu maisha yake. Ni wakati sasa wa kuweza kusema sala hii kwa kumaanisha. Popote ulipo, kama utasema sala hii kwa kumaanisha, maisha yako hayatakuwa yalivyokuwa. Yesu Kristo ataleta mabadiliko makubwa katika maisha yako, atakubadilisha. Na kwa sababu yeye ni mchungaji mwema, haijalishi umbali ulioko, haijalishi uko mahali gani, lakini yeye mchungaji mwema yuko kila mahali. Atakuchunga na kukuongoza katika malisho ya majani mabichi na kukushibisha. Atakuongoza mahali sahihi utakapoweza kupata mafundisho sahihi ya neno la Mungu yatakayoweza kukufanya uweze kuukulia wokovu wako. Popote ulipo, kama umeamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, takusaidia kusema maneno haya yakiwa ni maombi ambayo unamwambia Mungu ili aweze kukusikia na kubadilisha maisha yako. Unaweza kusema maneno haya kwa kumaanisha. Sema: Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wako kwangu. Umesema nami Bwana kupitia neno lako. Unajua mahali nilipo, unajua maisha ninayoyaishi. Ninaomba unirehemu. Umesema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kupitia kumwamini Yesu Kristo. Nami siku ya leo ninamwamini Masihi, Mwokozi wa ulimwengu, aliyejitoa pale msalabani akafa kifo cha aibu ili mimi niweze kupona, na siku ya tatu akafufuka. Ninaamini kazi ya Yesu aliyoifanya. Ninaamini ya kwamba alifufuka na siku moja atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Nami Bwana ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Naamini uwezo wa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ya kuwa ina uwezo wa kunitakasa na kuniondolea udhalimu wote. Na umesema tuziungame dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kutuondolea udhalimu wote. Nakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe, kwa kuwa umeniondolea dhambi zangu. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kama kuna mtu ana changamoto yoyote, anajaribu lolote lile, ana tatizo ambalo limemshinda, limemsumbua kwa muda mrefu, anasema tulipeleke mbele za Mungu, anahitaji tulipeleke mbele za Mungu. Nyanyua mkono pale ulipo. Nyanyua tu mkono pale ulipo, nasi tutamwomba Mungu. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya watu wako ambao wana changamoto mbalimbali, wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Mungu, tunakushukuru kupitia ujumbe wako ya kwamba Una uwezo, umetupatia uwezo wa kushinda changamoto mbalimbali zinazotukabili. Watu wako wameinua mikono yao kwa imani pale walipo. Wewe Mungu ndio unayejua changamoto wanazokabiliana nazo. Ni mambo gani magumu ambayo wanakabiliana nayo. Na wewe Mungu, tunapokuamini hakuna jambo lolote lililo gumu la kukushinda. Hata yale yanayoonekana hayawezekani kibinadamu, lakini kwako Mungu yanawezekana. Pale wale wafuasi wa Daudi walipoona haiwezekani na wakaamua kumpiga mawe Daudi, walikuwa wamekata tamaa sana. Lakini pale watu wanapokata tamaa, wewe ndiwe mwanzo mpya wa matatizo yao. Ulifanyika jibu kwa Daudi, hukumwacha wala kumpungukia. Ninakusihi, fanyika jibu pia kwa watu wako hawa walionyosha mikono popote walipo. Tenda muujiza, na wewe Mungu utatukuzwa, utapokea utukufu wewe. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye hai tunayekutegemea, ambaye mimi mtumishi wako nimesimama mahali hapa sawa sawa na mapenzi yako, kama vile Eliya alivyosimama na manabii wa Baali wakati ule, na wewe Mungu kumwaibisha. Ninaamini Mungu huwezi kuniaibisha kwa hao watu ambao wamenyosha mikono yao. Ninaamini utawaponya, ninaamini utawainua, ninaamini utawafungua, na jina lako Yesu utatukuzwa. Utapokea utukufu wewe mwenyewe Mungu. Sifa, heshima na uweza zikurudie wewe Mungu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa uponyaji uliofanya kwa yule mama. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya wote ambao wamesikia ujumbe huu na watakaoendelea kusikiliza ujumbe huu, kwa sababu umesema neno lako halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Makusudi ya neno lako yataendelea kutimizwa kwa wote wanaosikia. Nguvu na uweza wako zikaendelee kutenda kazi kwa watu wako, kwa utukufu wa jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Elekea kuahirisha ibada hii, tawatamkia maneno haya ya baraka ili Mungu aendelee kuwa nanyi. Yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu aweze kuikamilisha. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tuseme pia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki. Kabla mjaondoka,